Nilishawahi kuamshwa nyumbani kwangu usiku, kaja mwanandoa mmoja anambia, niokoe, niokolee, ndoa yangu imevunjika. Imekuwaje? Mume wangu alikuwa mwanamke, mume wangu kaniacha, nishapewa talaka, lakini namtaka tena siku hiyo hiyo halijachomoza jua, usiku ameachwa, mume ameondoka. Siku hizi kuna celebration mpaka za divorce. Si zamani watu wakialikana wanasherehekea harusi. Nimewahi kuona katika social media keki ya talaka. Alikuwa anaisubiri kiasi gani maana yake hii talaka, mpaka anawaita watu, kuna nini? Kuna sherehe ya nini? Shoga yetu kaachwa na mkeo, unamruhusu anaenda kusherehekea talaka. Basi wapo special wanawake aina hiyo. Alafu wanasema fadribuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum, anasema wakisha kutiini wakarudi katika mstari, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie tena njia nyinginezo, maisha yaende kama kawaida. Inna Allaha kana aliyan kabira. Kisha katika aya nyingine Allah anakuambia bado hata hizi hatua unazichukua bado haujaruhusiwa kutoa talaka. Mikakati mingine, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Zimeshindikana hizo nyinginezo, anasema mchukue hakimu, mwamuzi, msuluhishaji kutoka nyumbani kwa mke na msuluhishaji kutoka nyumbani kwa mume, yani familia wanakutana. Kikao ni wanandoa nyinyi ambao talaka inakaribia kutolewa pale, watu wanakaa, wazee wa busara wanakaa, wanasikiliza kesi upande huu na kesi upande huu, anaambiwa huyu umekosea au wewe hivi, mnasuluhisha. Allah anasema in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, ikiwa hao mahakimu wawili lengo lao hasa ni kusuluhisha, Allah atatia tawfiq na sulhi itapita. Na ndoa nyingi tunaziokoa katika mambo ya kusuluhishana kwa sababu ya nia thabiti ya kusuluhishana. Watu wanakuja wanasuluhishana, ndoa zinarudi pahala pake. Hakuweza pia mahakimu hao, mambo yako pale pale. Wa in yatafarraqa yughni Llahu kullan min saatihi, Mwenyezi Mungu anasema wakifarikiana. Ulama tafsiri wanasema angalia namna kilima cha talaka kilivyokuwa kinatisha, hata hapa Allah hakukitumia tena. Hapa maana yake wa in yatatallaqa, lakini hakutumia neno wa in yatatallaqa, sema wa in yatafarraqa, wakishatengana. Yughni Llahu kulla min saati, kila mmoja Mwenyezi Mungu atamtosheleza na mambo yake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua sasa, lakini baada ya tiba zote na dawa zote wewe kuzitumia pale, sio hujatumia dawa hata moja, unasema talaka. Haujawahi kumwambia, haujawahi kumpa mawaidha, haujawahi kumhama kitanda, haujawahi kumtishia kumpiga, haujawahi kuleta mahakimu, haujawahi kufanya chochote. Mimi sihangaishi bwana na wanawake, talaka tena utoe mbili. Na wengine wakati wengine mwanamke pia hataki isipokuwa zote. Sasa na hiyo talaka ikifika wakati wa kuitoa, usitoe talaka zote. Na wahusia vijana wote ambao wameoa na wale watakaoa, likija solution kwamba sasa imefika wakati wa kutoa talaka, usikubali kutoa talaka zote tatu. Hata akushikie kisu, simwache talaka tatu. Jitahidi kwa kadri ya uwezo wako, kimbia usije ukachomwa kisu, lakini talaka tatu usitoe. Kama ni kutoa, toa talaka moja tu. Utanishukuru ukichukua advice. Mimi nilishawahi kwenda hii ni mifano, wenyewe wanawezekana wakawa wanasikia wakajua niyo, lakini kwa sababu siwataji majina, ni mawaidha. Nilishawahi kuamshwa nyumbani kwangu usiku, kaja mwanandoa mmoja anambia, Niokoe, niokolee, ndoa yangu imevunjika. Imekuwaje? Mume wangu alikuwa mwanamke, mume wangu kaniacha, nishapewa talaka, lakini namtaka tena siku hiyo hiyo halijachomoza jua, usiku ameachwa, mume ameondoka. Saa 6 sijui ile saa 7 usiku ananigongea, anamtaka mumewe, sababu kaondoka, kaona kweli ndio yale alikuwa anamtisha tisha, atake kuona kama anapendwa au jamaa, katoa kweli talaka. Tena ananiambia twende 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 twende, wapi? Kwake kwengine, ana wake zaidi ya mmoja. Sasa yeye ndo kaomba talaka, sasa yeye anataka kwenda kuomba, ikabidi mimi nitoke usiku. Tukatoka tukaenda tukamfuata. Bwana, nimekuja kuomba radhi, kwa kutanisha, na alhamdulillah. Hao ndio wanawake. Anaomba mwenyewe talaka, alafu anaanza kulia, anaanza kupapatika, anaharibikiwa, alafu anatafuta solution. Na yule bwana alikuwa muungwana, akamrejea mkewe, wakaendelea. Sasa sijui uko mbele ya safari mambo yalienda vipi, lakini inatokea hivyo. Sasa usije wale wako ukaambia wewe tena wanakuambia sasa kama ni mwanamume kweli hasa, alafu amekamata kiuno hivi, ziandike zote tatu nikuone, alafu anakujejea ile kuku frustrate yani. Wewe si unajiona mwanamume, aiandike sasa, hii hapa karatasi. Na wewe sasa ili kuthibitisha ni mwanamume unaandika kweli. Nimekuambia jifanye bwege utafaulu, jifanye mjinga utafaulu, utasave ndoa yako, na kusave ndoa yako una save ndoa, maisha ya watoto wako na hali zao. Basi kama ni kuacha, at least we andika talaka moja. Hii akina mama wazee zamani walikuwa wanaita talaka dawa. Ukisikia talaka dawa, haya ni maradhi haya, hii inaitoa kama dawa, na kweli inakuwa dawa. Anakwenda kwao mtu wiki mbili hazifiki, si ni hedhi tatu talaka ile kuisha eda, hata hedhi moja haifiki. Utaona mama, mi narudi kwa mume wangu. Sasa akirudi usije kwamba nyo, si ulitaka wewe talaka, unafuata nini sasa? Hapana, na wewe utakuwa kama yeye sasa. Wewe ni nani? Arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu. Anta qawi, wewe una nguvu, wewe una akili, wewe ni hakimu, una hikma. Hivi vitu vyote umepewa, na ndio maana talaka hakupewa yeye, ndio maana umepewa wewe utasarraf kwa hekima. Hii ni solution ya at-talaq. Nenda kidogo kidogo kwa maandishi na Qur'ani namna ilivyotufundisha. Kwa bahati mbaya nilitaka leo tulimalizia hili la tano, lakini sijaligusa na wakati umeenda.